Naam, swadakta mpenzi mtazamaji. Hali ya utulivu imerejea katika kanisa la Maximum Revival eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa, kanisa ambalo wiki jana lilishambuliwa na kusababisha kifo cha mhubiri wa kanisa hilo wakati wa ibada ya Jumapili. Polisi walishika doria sehemu hiyo na kuwahakikishia waumini usalama wao. Kama anavyoarifu Ali Manzu, wasimamizi wakuu wa kanisa hilo sasa wanapania kuhama mtaa huo na kukita kanisa lao sehemu nyingine.
Wakionekana imara na kushika doria, vyombo vya usalama mjini Mombasa wamechukua udhibiti wa hali hasa nje ya kanisa la Maximum Revival mtaa wa Majengo huko Mvita. Ni sehemu ambayo Jumapili iliyopita afisa mmoja wa kanisa George Karithimba Muriuki aliuawa nje ya kanisa hilo. Lakini licha ya uwepo wa maafisa wa polisi, waumini wengi hawakufika kanisani.
Watu wamekuwa na wasiwasi na wamekuwa na woga na kanisa huwa limejaa, lakini tangu ile siku yale mambo yafanyike vile, kila mmoja anahofia maisha yake.
Kiwewe cha mauaji hayo sasa kimepelekea uongozi wa kanisa kuanza kuwazia kulihamisha kanisa hilo hadi mtaa mwingine.
Hatuwezi endelea kukaa tukiwa tuna panic na watu wakiwa na hofu. Sasa tumeketi chini vizuri na tukaona ni afadhali twende maeneo ambayo hakuna ubishi na mtu yoyote.
The most important solution is that let the person who did this attack be found and justice is served. Then the members will be able to see that there is no longer danger.
Na kama ishara ya kuwa pamoja nao, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir alihudhuria mojawapo ya misa huku akiwahakikishia usalama wa waumini hao.
Can't continue living like this. Ya kwa kila siku nasikia kwa no one is found, no one has been arrested, no one has been arrested. And what I'm planning to do is I'm introducing a motion in Parliament, and that motion will be a bill. Na hiyo bill ni kusema ya kwa kila pikipiki iwe na tracking device.
Huku wasiwasi ukiwajaa waumini kanisani, uongozi wa makanisa mjini Mombasa sasa wanataka uchunguzi wa haraka kufanywa kuhusiana na kifo cha Muriuki. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi.